Muislamu anauliza swali lizuri, anasema nimelala kisha nikaamka asubuhi, natoka katika usingizi nikakunywa maji, alafu baadaye naangalia saa nakutana, kumbe nimekumbuka shuka umekucha, muda tayari wadaku uliisha pita. Je, swaumu yangu hapo ipo au imetoweka? Bimaana wakati niliamka nilifikiria kunywa maji, baada ya hapo ndo nimefikia. Bimaana wakati niliamka nimefikia kunywa maji, baada ya hapo ndo naangalia saa nakutana, kumbe nimechelewa, yani kunywa maji cha kwa mchana. Nilikuwa sijui, maanake alikuwa hajui. Naomba wenye ujuzi wanijibu, maana nina shaka kwa hilo. Kauli ambayo inadhihirika kwenye vitabu vya ilmu ina nguvu, wallahu alam, ni kwamba saumu yako ipo, endelea na saumu yako wala hautailipa, lakini siku nyingine ujitahidi kuwa makini, usikurupuke kunywa au kula katika usiku mpaka uhakikishe kama bado ingaliki wakati wa usiku, bado ingaliki wakati wa daku. Jitahidi sana, lakini ikijitokeza hiyo hali, basi wewe saumu yako ipo na endelea na saumu, wala ikuharibika wala usilipi. Na hii kauli inawafiki dalili nyingi. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah alifanyia nusra kauli hii na kutumia pumzi zilizokuwa za juu kweli, na kusema kwamba mtu akisahau au akakosea mchana wa Ramadhani akala au akanywa, anaendelea na saumu. Mfano, ulikosea, unajua kama ingaliki usiku ukala, hapo ulikosea, au mchana ukasahau ukala ukanywa, unaendelea na saumu. Kitabu na sunna na amalu salaf vimethibiti kwa hilo. Ama kitabu Qur'ani, Allah anasema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, akinukuu watu wema walikuwa wakiomba katika dua zao, e Allah, usituadhibu, usituchukui kwa kosa tutakalolifanya kwa kusahau au kwa kukosea, yani kwa bahati mbaya hatukuelewa, kwa ujinga. Sawa. Na mtu tunatazama ibada zingine, mathalan kama ibada ya hija, hata kwenye swala ukifanya kosa kwa bahati mbaya unashikiliwa kwamba umefanya kwa kusahau, kwa sababu kwa kusahau nakubaliana ulama wote kwamba unasameheka. Basi na akhtana, yani alkhata, kwa bahati mbaya pia unaingia katika msamaha. Hiyo ni bahati mbaya, yani kwa kukosea, hukufanya kwa makusudi. Na ilitokea hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu fulani na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwepo alikula mchana, hadithi sahihi, kula mchana, wanadhani kwamba tayari magharibi imeingia. Ghafla jua likajichomoza, jua likachomoza, walidhani kama jua limsha zama, ghafla linachomoka, wameshakula na hawakulipa hiyo siku, haikunukuliwa kama wamelipa, wakaendelea na somo yao. Ingelikuwa kwamba mtu akila kwa kukosea mchana wa Ramadhani analipa au somo yake imeharibika, basi ingenukuliwa kulipa. Na upokezi wa nguvu ni upokezi wa yule ambaye ni alim alinukuu kama hawakulipa. Naam, pako mwanafunzi naye ni Hisham bin Urwa anasema kwamba lazima walipe, lakini baba yake ambaye alimpa hiyo hadithi amesema la qadha alayhim, hakuna kulipa. Kwa hiyo mtu ukila kwa kusahau, kunywa kwa kusahau, au kwa bahati mbaya, kwa kupiga pancha kama jinsi ulivyopiga pancha hivyo, Saumu ipo. Ikathibiti kwenye Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari anna taifatan min as-sahaba kanu yakuluna hatta yadhhar li ahadihim al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Maswahaba walikuwa nakula mpaka uzi mweupe unadhihirika kwenye uzi mweusi, yaani panaanza kuwa peupe. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li ahadihim inna wisadataka la'arida inma dhalika bayadu an-nahar wa sawadu al-layl wa lam yunqal annahu amarahum biqada. Mtu mmoja alipoona hii aya mpaka uzi mweupe udhihirike kwenye uzi mweusi ndio aache kula, akawa na uzi wake usiku, anasema uzi mweupe anauweka kwenye uzi mweusi, anangoja ule uzi mweusi ugeuke mweupe na ule mweupe ugeuke mweusi, anatazama iko nakula mpaka ikaingia mchana, yeye yuko nakula tu. Akaenda kwa Mtume swalla salam kumuuliza, anashangaa bana, aya imesema mpaka uzi mweupe uingie kwenye uzi mweusi ndio tuache kula. Mimi niendelea na kula, lakini haukuingia mpaka mchana ukaingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sio hivyo, hii sio malengo ya aya. Ni uzi mweupe wa mchana kuonekana kwenye giza la usiku. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia ewa utailipa usiku, haikunukuliwa. Haikunukuliwa. Ingelikuwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia ulipe, ingenukuliwa. Na Umar ibn Khattab radhiallahu anhu kuna siku aliwahi kula, anadhani kama ishakuwa magharibi, akabainikiwa kwamba bado haijakuwa magharibi. Unajua alisemaje Umar? La naqdi, sintalipa, fa inna lam hakika sisi hatukufanya kwa makusudi. Haya masala amefanyia bahthi nzuri sana Ibn Taymiyyah kwenye Majmuu al-Fatawa juzuu ya 20 karatasi ya 572, na Sheikh Ibn Uthaymeen akapiga jeki kwenye kitabu chake Al-Mumti' juzuu ya 6 karatasi ya 411. Wallahu a'lam.